N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, tukiwa katika mji wa Butembo, mashariki mwa DRC, mwaka mmoja wa hali hii ya dharura, état de siège, umekwisha. Na kwa leo tunaita mwanasiasa Tony Baruti akituelezea maoni yake kuhusu mwaka mmoja wa état de siège. Tony Baruti, jambo.
Jambo bwana journalist.
Jitambulishe, wewe ni nani?
Majina wananiita Baruti Maliabatu Tony na wapendwa wananiita Tony Baruti. Kwa kifupi, mimi ni mwanasiasa ndani ya jiji la Butembo na shirika katika kikundi cha kisiasa wanaita RCD KML, yani Rassemblement Congolais pour la Démocratie, Kisangani Mouvement de Libération yake Mheshimiwa Antipas Mbusa Nyamwisi.
Leo mwaka mmoja umeisha wa uongozi wa majeshi hapa mashariki mwa DRC ulioletwa na Rais Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Kwako wewe binafsi kwa mwanasiasa, unaonaje uongozi wa majeshi huu?
Asante sana kwa swali. Ilipoanja hii état de siège yani muda wa dharura ndani ya jimbo mbili kama Nord Kivu na Ituri, ilikuwa ni ujumbe wa kufurahisha raia waliposikia kama uongozi unaondoshwa kwa mikono ya masiviliani kwenda kwa mikono ya majeshi ambao wao wenyewe watafuatilia na watapiga vita adui ambao wanatukosesha usalama ndani ya hizi jimbo mbili, na watu wote walishangilia na wakajiweka tayari kwa kushindikiza huu muda wa dharura. Ya kushangaza ni kuona kama hiyo espoir ama hiyo matumaini wote waliokuwa nayo kwa hiyo état de siège ilienda polepole ikapoteza hiyo ambayo ni quintessence ama ni umuhimu wake. Watu wakaona sasa mauaji yanazidi, hata pande hizo ambazo hazikukuwa na mauaji tena wala zilikuwa bado hazijasongwa na mauaji yakaendelea, na ukosefu wa usalama ukazidi tena zaidi, na ikafanya watu sasa wakaenda kuelewa kama hata huo muda wa dharura umeshindwa zaidi kuliko hata muda wa zamani, na wakaanja kuinuka kwa viongozi kusema basi huu muda unastahili sasa kuachiliwa, kurudisha uongozi wa zamani na jeshi ifanye kazi lake, kwani ilionekana kilindini kama jeshi walikuwa wametegemea sana uadministrator na kutafuta pesa kuliko hiyo ambayo ilikuwa ni lengo lao la kupiga adui kama vile iliandikiwa ndani ya huu muda wa dharura wakati Rais Felix Antoine Tshisekedi alipoutangaza. Na lingine ni kuona kama jeshi inawezekana hawakupata hiyo mot d'ordre ama amri ambazo zilikuwa wazi kwa kujua nini wanakuja kulifanya. Ilifanya kama mbele ya muda wa dharura na nyuma ya muda wa dharura hakukuwa mabadiliko makubwa, na inakuwa kama inawezekana huu muda wa dharura haukutayarishiwa na viongozi na haukutolewa kikawaida kama vile inavyokuwa. Hata wengine wanasema inawezekana huu muda wa dharura ukweli ulikuwa bado haujaanja, na sasa inabidi rais na wale ambao wanaomzunguka waangalie namna gani ya kurekebisha na kutoa oni wazi ya namna ya kupiganisha ukosefu wa usalama ndani ya jimbo la North Kivu na Ituri iende ikaisha, na siku zijazo watu waende wakapumua hewa ya usalama na tuheshimike ndani ya inji na nje ya inji, na ivutie watu wa nje kuja kukua wanaweza kuishi pamoja nasi, na zaidi sana itupee pia hiyo kauli hiyo neema pia ya kuchangia kwa uchaguzi ambao unayotayarishiwa hapo mbeleni 2023.
Kwani tukibaki ndani ya hali kama hiyo, inawezekana kutakuwa raia ambao hawatapata hiyo fursa ya kukua wanaweza kuchagua bunge, wanabunge wao, waseneta wao, ama sijue gavana wao, ama sijue rais wao, kulingana na iliyo mapenzi yao, kufatana na gisi hali ya nchi itakuwa haiwaruhusu pengine kuenda kwenye vituo vya uchaguzi ama vya maandalizi ya uchaguzi kama enrôlement na vinginevyo.
Na tukiwa nawe, mtazamo gani unao wakati mwaka huu umeisha, lakini etat de siege watu wanaendelea kutuelezee hali ilikuwa namna gani mwanzoni na kwa sasa hali iko namna gani kwa muda huu wa dharura nchini DRC, zaidi sana huku mashariki mwa Congo?
Naweza kusema ukweli kama mbele ya kutoa hii hali ya dharura ndani ya hizi jimbo mbili, tulikuwa tukiishi kweli mauaji, lakini tukihesabia miaka 7 ya mauaji, tukamate tu mfano hapo Beni, walikuwa wameua karibia 5,000 ya watu, lakini kwa mwaka mmoja tu hali ya dharura tumekuwa na mauaji kuenda 2800 ya mauaji ya watu ambao wanauliwa kiolela ndani ya jimbo ambazo ziko chini ya hali ya dharura. Inaonesha waziwazi kama hali ya dharura haikukuja kutoa suluhisho. Mwanzoni watu waliposikia hali ya dharura inaanja, waliitia moyo na walikuwa tayari kuishindikiza. Raia wote walikuwa tayari kusaidiana na jeshi kwa ajili ya kumaliza, lakini tulipofuatilia uchunguzi tunaona kama walipo wekwa madaraka majeshi wakakuwa sana maadministrator, wakasahau hali kazi yao ya kijeshi ya ambayo ilikuwa mission yao mbele ni kupiga majeshi ama ya waasi, na ya pili ni kutosha wale ambao wako porini, kusema kama wao wanafanya autodefense, na wakati ambao amani inaweza kurudia hawana tena wajibu wa kubaki porini, ilibidi watoke waishi ndani ya migini. Wale ambao wataendelesha ndani ya jeshi waende kupata mafunzo vizuri na waongeze kiasi ya jeshi ya Kongo. Lakini kufuatilia ulindini hii yote hakuna ambayo iliyofanyika. Waliweka hata hiyo kikundi cha PDDRC kukua itahusika na kuwatosha porini wanamgambo majimaji sijue wengine wote ambao ni Wakongomani, lakini mpaka sasa hii kazi ya PDDRC inachelewa kuleta matunda yake. Ndio maana inaleta leo watu wakuwe na judgment ya kusema hali ya dharura kukweli imeshindwa, na hapo karibuni pengine rais wa nchi atachukua mpango ya kumaliza hali ya dharura. Lakini sisi ambayo tunaishi ndani ya hizo jimbo ambazo zilikuwa na husika na hiyo hali ya dharura, inalotuelekea sana ni kusema tuna haja ya usalama, tuna haja ya kurudisha wakaaji ndani ya majimbo, ndani ya vitongoji ambao walikuwa wanaishi, na waendeleshe kuwa sasa productive, wakuwe active socially, yani wasaidie kwa maisha ya nchi ya kikawaida, wasiwe mzigo sasa kwa raia wenzao ama kwa serikali. Na hiyo yote italingana na gisi serikali ya Kinshasa inaweza kupangilia structure fulani fulani kwa ajili ya kumaliza hiyo yote. Ambayo tunaomba ni kurudisha usalama ndani ya jimbo la Nord Kivu na Ituri na zingine jimbo ambazo zina kumbwa na ukosefu wa usalama. Asante.
Tukiwa tu nawe Tony Baruti, wewe ni mwanasiasa hapa katika mji wa Butembo. Kuna mazungumzo iliyoletwa na government ya DRC huko Nairobi, wakiita wakuu viongozi wa waasi hapa mashariki mwa DRC ili usalama urejeshwe. Kuna Jean-Marie Runiga akiwa msimamizi wa M23, M23 hapo Rutshuru, na anazungumza kwamba yeye hawezi kupigana na Rais Antoine Félix Tshisekedi sababu yeye muda aliyokuwa anakamata silaha Alikuwa anafanya wanaita lutte armée na Félix Tshisekedi alikuwa anafanya lutte politique, ni kusema alikuwa anapigana kwa kisiasa ili aweze akichukua madaraka ambayo anakuwa nayo leo. Hiyo una mawazo gani?
Nikiwaza isipokuwa tu Bwana Runiga anaweka confusion ama Bwana Runiga anapenda tu kutu distraire, inaweza wezekana ikuwe namna yake tu ya kukula muda kwa serikali. Kwa nini? Muda mbeleni kwa 2013 wakati M23 iliposhindwa, ilipigwa marufuku kiaskari na jeshi la DRC, wakatawanyika na wakaenda kupatikana Uganda. Kulikuwa mazungumzo mnako Novemba mwaka wa 2013, wali sign kama hawatarejelea kupiga vita tena nchi ya Kongo. Lakini ya kushangaza, wakati wamesema basi tuende kwenye mazungumzo, wengine sasa wameonekana kama wametokelea kama M23. Wakati wanazungumza Nairobi, wengine wamekamata silaha hapo ngambo za Rutshuru, wameanza kupigana na FARDC, na inashangaza sana. Yani inakuwa kama kusema kitu na unafanya ambacho unatendesha ambacho ni contrary ya hiyo ambayo ulisema. Hiyo inatia washiwashi kwa wale ambao wanafuatilia na wanachunguza kusema hao watu hawatusaidii. Lakini mimi nawazia ilikuwa ni muda mzuri kwa hizo vikundi hivyo vikundi vya waasi ambao wanakuwa ndani ya inji, ikiwa ni Majimaji, ikiwa ni sijue M23, ikuwe Codeco, ikuwe kama sijue chini ya kilima na wengine wa Majimaji kadhalika. Ilikuwa muda mzuri wao kupatikana Nairobi, kuongelea usalama wa inji na maendeleo na kutayarisha namna gani watatoka porini waje wakashangilia kwa kujenga inji, kujenga usalama na kuboresha hali ya wakaaji ndani ya inji nzima. Inawaza wale wote ambao wako concerne ama ambao wanahusika wanapashwa kukamata hii muda kama muda ambao unaofaa kwa kuprofite kutoka maporini, isipokuwa wengine kama wanabaki ndani ya pori ni kuogopa sheria kusema wataadhibiwa kwa kuwa walikamata silaha. Lakini nawaza huyo ni muda mzuri ambao sisi sote Wakongomani tunaweza kuongea lugha moja kwa ajili ya kusafisha na kuboresha hali ya usalama ndani ya nchi yetu.
Tukiwa tu nawe kuna mkubwa wa waasi sababu wale representant wa ADF NALU haiko Nairobi. Kuna vikundi vingine ambavyo vimefika, lakini ADF ambayo inafanya mauaji kwa wingi sana hauko kwenye mazungumzo hii ya Nairobi. Kwako unaona jambo hili namna gani? Kusema mazungumzo itatusaidia ama je?
Mimi nawazia kidogo ya nguvu ambayo itaweza kutokea ndani ya hayo mazungumzo ni kushusha hiyo pressure ya ukosefu wa usalama. Lakini kwa format ambayo walikamata hapo Nairobi, nawaza binafsi kama hawakuenda kuongelea na hivi vikundi vya uasi wa nje ya nchi kama inavyokuwa vikundi toka Burundi, vikundi toka Rwanda, yani FDLR, na vikundi toka Uganda ni ADF NALU, kunakuwa hata LRA ngambo za huko Otuele, kunakuwa sijue wale Maseleka huko upande wa juu wa Equateur. Wale wote hawakukuwa concerned na hiyo mazungumzo, lakini nawaza hiyo ni mwanzo tu na inaleta mfano kwa viongozi jimboni ama viongozi ndani ya sous-region ya Grands Lacs na wale ambao ni ma presidenti na malida wote kukuwa wanapaswa sasa kufikiria kama sisi Wakongomani tukiweza kukaa pamoja na kufanya usalama kwetu, nao ni muda sasa wao kuitisha hao ambao ni ndugu zao kwenda kuongelea na kutia usalama ndani ya nchi zao, kwani ikiwa wao pia wanaweza kufanikiwa na usalama ndani ya nchi la Kongo, inaweza kusaidia hata wao waheshimike nje, hata wao wapate Kuongoza biashara na sijue yengine business yao urahisi ndani ya jimbo zote, yani inji zote za Central Africa ama pia zile za Eastern Community ama Commonwealth na vile nje ya inji zingine za dunia. Watuheshimie sisi Wakongomani na waheshimie hizo inji ambazo zimekubali kukua zinaweza kukubaliana kushusha silaha na kuacha kuendesha vitendo vya majeuri na uaji ndani ya nchi za jirani. Mimi nawaza binafsi huyo ni muda ambao wengine pia wangelipashwa kukamata kauli ya kusema wao pia wako tayari kuitisha vikundi ambavyo viko vinatatiza Kongo, lakini ambavyo vinachukua chanzo ndani ya nchi jirani kama Rwanda, Burundi, Uganda, sijue South Sudan na Central Africa.
Nawe una ujumbe wako wa kipekee unaweza tuma kwa wote ambao wanatufuata kupitia Leo Njoo Leo na kwa hata government ambayo ina uongozi kwa sasa.
Naweza kuanza kwa njia kwenye Communauté Internationale, yani umoja wa mataifa, sijue vikundi vyote ambavyo vinaongoza dunia, kama linalotushika nchini Kongo ni jambo ambalo halitokane na niseme ambao ni mafikiri ya Wakongomani tu, isipokuwa kuna watu fulani fulani ama nchi fulani fulani ambazo zimekamata nchi yetu kama nafasi ya kukulia. Yani kuna kampuni fulani fulani ambazo zinauzisha silaha kwa waasi. Kuna kampuni fulani fulani ambazo zinapitia uasi kupora mali ya Kongo, kupora sijue madini na kadhalika, ambazo zingelipigwa marufuku zingelisaidia kukua zinashusha hiyo presha ya kukua wanaendelesha uvamizi wa Kongo ama sijue uasi ndani ya nchi la Kongo. Ya pili ni kwa communauté ya Afrique Centrale ama nchi zote ambazo zinashiriki hapa katika pembeni ya nchi ya DRC, kukuwa nao wanapaswa kufanya nguvu juu chini kushusha silaha, kurudisha majeshi ambao wao wenyewe wana uwezo wa kuwa wanaweza kusikilizana nao kuwatosha porini kwa ajili ya kurudisha usalama ndani ya hii nchi, nao pia wakuwe wanaweza kuheshimika na kubénéficier na hii maavantage ya ujirani ambayo uko wa usalama na wa collaboration yenye iko nzuri. Kwa government ya Congo na wazia ya muhimu ni kutekeleza mipango, miradi ambayo itasaidia kurudisha usalama, ni kusikiliza yani inayokuwa maoni ya raia ambao wanasumbuliwa na ukosefu wa salama ndani ya kupangilia strategy ambazo wanaweza kufuatilia kwa ajili ya kuuvunja vikundi vya uasi, mamilice na kadhalika. Na ndani ya sous-région hapa, yani ndani ya inji ni kusema wale ambao leo wako porini, ingelikuwa muda mzuri kwao pia kuacha vita, kurudia kwa vitongoji ama sijue mijini ambao walikuwa wanaishi zamani, kubadilisha maisha yao, kufanya kazi, na kama wanapendelea kuingia ndani ya maisha ya kijeshi ya kawaida, basi wana integrate jeshi na wanafunzwa na wanasaidia kwa ajili ya kuchunga usalama wa nchi. Asante.
Basi asante sana Tony Baruti, ukiwa mwanasiasa hapa katika mji wa Butembo na unatumika kwenye RCD KML nadhani yake leader Antipas Mbusa Nyamwisi.
Ndio.
Asante kwa kuungana nasi kwenye Leo Njoo Leo.
Nami nawashukuru kuwa mlinishirikisha kwa hiki kipindi. Asante.
Asante mtazamaji mtukufu wa Leo Njoo Leo, asante kwa kuungana nasi. Bonyeza hapo ili uweze kupata habari mbalimbali kupitia Leo Njoo Leo. Bye.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.